Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Hassani Mando,
Ndiyo sana.
kwangu Kilwa.
Kirwa. Ndiyo.
Lakini wiki iliyopita nilikuta ugonjwa ghafla,
Ugonjwa ulikupata ghafla.
shingoni mate nikimeza hayaendi.
Mate hayaendi.
Kwa kitu nakiona kinanichoma upande wa kushoto kwenye koo na upande wa kulia naona kama kuna manyoya manyoya fulani, lakini kutoka yatoki, kutishuka yashuki. Nilihangaika siku mbili, ibidi niende kwa wataalamu kidogo, nikahangaika.
Ukaenda kwa wataalamu
Nimeenda kuhangaika, wakasema huu jini mkubwa sana, amekujia wewe kuja kumaliza.
kukumaliza
Nikamwambia sasa tunafanyeje? Asimalize hapa, inabidi usomewe visomo na mambo mengine na madawa. Yakafanyika madawa yote mpaka asubuhi, moto ukawa pale pale kama wamechokozwa.
kama amechokoza.
Nikamwambia jamani, mimi hapa sikai. Hapa inatakiwa ukatoa ugonjwa umeniingilia hapa pa Dar es Salaam.
Wakati
Ugonjwa umenifikia hapa pa hapa.
ulikukutia ukiwa Dar es Salaam.
Mbande. Nikamwambia turudi tena Mtwara tukatafute watu waliokuwa zaidi wanisaidie.
Wataalamu zaidi.
Nauli hatuna, kama kopeni tufanyeje, mimi nataka mniwahi. Tukapanda gari nani la Mtwara hadi Mtwara, tukafika tukakutana na huyo mzee akasema hivi, hapa shughuli imekwisha.
Akasema shughuli imeisha.
Vikanunuliwe vitu vya shilingi 30,000 na mimi mwenyewe kazi nitofanya 30,000 60,000. Nikasema kwenye roho hiyo sio hela. Vikanunuliwe vitu, vikaenda kununuliwa, nikapigwa kisomo mpaka asubuhi. Asubuhi saa 12 moto uko pale pale.
Aha.
Yule bwana akaniambia mimi nimechemka.
Akamwambia, akwambia nimechemka.
Mimi nimechemka, tumuite mwingine kijiji cha 4.
Mtu mwingine.
Mimi nikatoa 20,000 ya pikipiki akafuatwa. Kwenda kule hakumkuta kule, ameenda sehemu nyingine. Nikajua sasa shughuli imeshakamilika, sababu huyo anataka kuniweza mimi hayupo.
Anataka?
Huyo anataka kuniweza mimi leo nisema huyu hapo alionishindwa mimi kule hayupo. Nikajua shughuli sasa itakuwa ngumu. Nilipoona pale mambo magumu nikaama pale, akili inavyonituma ndio hivyo hivyo.
Ndio naenda.
Nikamwambia tuondoke, namwambia yule mke wangu tuondoke. Hapa hapafai, twende wapi? Nikamwambia wewe nifuate mimi. Tukakodi pikipiki tukaenda maili ya mbali sana. Tukafika huko tukakutana na mama, akasema kuniona tu, akasema unaitwa Dula. Wewe una jini huyu mkubwa, inatakiwa njiwa. Nikamwambia akanunuliwe sasa hivi jamani njiwa. Yakafanywa mambo, nikaambiwa jini ameshatoka. Sasa ukakoge mapande na madawa zingine ujimwagie mwagie pale unapofanya nzio, wewe leo utalala salama. Lakini ilivyofika saa 2 siku hiyo hiyo shughuli niliona mate na kauka kule ndio hayaendi. Ni kama mama, mbona umeshanitoa jini? Njiwa amechinjwa. Mimi niambia sasa mbona hali ndio inazidi? Nikamwambia tuondoke, mvua inanyesha, afu pale parefu kilomita kama 15. Tulitembea na mguu mimi na yule na mke wangu mpaka nyayo zimekatika.
Kwa mguu mpaka
Kwa mguu tu mpaka barabarani kilomita 15 za yule mke wangu, kwa sababu hajazoea ile hali yule mwanamke wa huko.
nyayo zinakatika.
Akasema mimi mume wangu nimechoka. Nikamwambia ukichoka ndio unaninyong'onyesha pale, twende kaza hivyo hivyo. Tukafika barabarani nikakutana na jamaa ananifahamu.
Anakufahamu.
Akaniambia bwana Mando vipi? Nikamwambia bwana mimi nimechanganyikiwa mwenzako, leo wiki ya 3 nasumbuliwa kitu hapa akishuki rafiki yangu.
Umezi kitu.
Mate yakienda haendi vizuri, hayaendi vizuri, kula sijakula leo ninakuisha. Akasema bwana hiyo shughuli imekwisha. Kuna mtu bwana, lakini usinitaje mimi, twende.
Usinitaje mimi.
Yeye asiseme kama mimi nimemwambia kule niende kwa yule bwana. Kwenda yule kule bwana akasema bwana hapa mimi siwezi kazi. Tukarudi mpaka barabarani. Akaniambia mwende kwa bwana mwingine. Kwenda kwa yule bwana akasema hapa mmefika, shughuli hii sasa ndio naimaliza.
Naiweza.
Anaiweza. Nikamwambia tumuombe Mungu kwa sababu Mungu ndiye anaoomba. Haya twende kufanywa hizo madawa masaa 6.
Huyo jamaa anakufanyia kazi.
Mpaka saa 6 usiku akaniambia mimi basi hapa tumemaliza kazi, sasa wewe jini tena hauna. Ilivyofika asubuhi mapema saa 12 asubuhi, nikamwambia ile kazi imeanza moja. Akaniambia muondoke.
Nani anasema?
Yeye mwenyewe anasema sasa hivi pandeni gari mrudi kwenu, mimi basi.
Akasema mimi siwezi.
Sasa huku kuna shemeji yangu anakaa hapa Sinza hapa. Akaniambia bwana sasa naomba mrudi. Mumehangaika mwende tukaombe kwanza kule na kwenda mimi kwa Mwamposa. Kule kuna mafuta na maji.
Ndio.
Ukitumia inaweza sehemu ikaachia ukapata nafuu. Mimi nikasema sasa wewe hapo maji tu na mafuta. Ndio iachie huku, naambiwa kuna kila kitu imeshindikana.
Hapo mimi hakuna hapo. Unaona? Ndio naongea mimi hapo. Maana nisiseme, maana nisifiche unafiki.
Ni kweli.
Maana hapa tunaongea ukweli.
Mungu akubariki sana.
Akasema hivi, we muamini, yani we amini. We dini yako kama mimi dini yetu moja, lakini we amini unapokwenda pale amini vipi vitu Mungu anaweza kukuachia. Mungu anasema akiombwa anaweza kukupa. Basi mimi jana kwanza wiki juzi iliyopita kwanza nikaenda hospitali.
Ukaenda hospitali.
Nikaenda kule nikapima 26,000. Nikapima nikaambiwa hivi na asidi.
Acid.
Ile ya tumboni inayotema nyongo ya kufanya minyeng'enyo ya chakula upite kwenye utumbo isije huku juu. Nikaambiwa hii asidi inatema kwa nguvu, inapita kwenye utumbo mwembamba wa chakula inakuja kwenye koo. Kwa hiyo ndio cheza cheza hapa inayokuziba hiyo ni asidi tu inapita kwenye vidonda vya tumbo inakuja juu. Jamani sasa nitaponaje? 30,000 dawa. Nikalipa pale pale 30,000. Nipe dawa juzi iliyopita. Kutumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hali iko vile vile iko na wewe nende kwa Mwamposa mimi asubuhi. Saa 9 usiku imekuja pikipiki, mimi na mke wangu tumekuja hapo.
Saa 9 usiku.
Njoo jana hiyo.
Jana.
Jana hiyo nimefika hapa saa 10:30. Ndio naingia hapa, nimekuta watu na mimi nikakaa pale, nikatulia, nikanunua mafuta haraka, nikawahi kwanza na maji kabla ya kusema nini, kwa sababu niliambiwa umeombea siku 7, nikasema na mimina haraka haraka. Nikamimina, nikatia mafuta nikanywa, mengine nikapaka kwenye koi, nikasema Mungu niachie, niachie hii koo. Unaona bwana? Nikakaa ile hali kaniendesha, baadaye ukafika. Ukasema madudu mabaya, mizigo na vitu vibaya, uchawi wote leo utakuwa huna nguvu, uachie mara moja. Na mimi nikawa nafuatilia hivyo hivyo. Tulivyomaliza mpaka mwisho tunaondoka, ile hali imenibana. Nilipofika Mbagala kutoka pale na hapa kuna mtu niliomba, ilikuwa kazi fulani, kila nikimwambia niletee hela mbishi. Nilipofika Pachamanzi pale na yule bwana ananipigia simu. Bwana wewe uchangamke lako nakuletea.
Yeye mwenyewe.
Jana ile hela unaniletea Hela nakuletea, nikamwambia mimi niko nyumbani, nikamwongopea, kumbe mimi natoka huku na wai na mimi nipate ile riziki. Maana nimetumia hela nyingi, sina hela. Nilipofika kule nyumbani kwa nafika na anafika kweli, akanipa ile kiasi chote alichoniambia ananiletea. Unaona, akanipatia ile mzigo kidogo, nikatia mfukoni, nikasema alhamdulillah leo. Unaona, kutoka hapo tena nikala ugali, sijawahi kula tangu nimeanza hii homa.
Hujawahi kula?
Sijawahi kula, nikala robo robo na kitu fulani nikamaliza wote. Unaona? Nikamaliza nikanywa maji. Sasa nikilala ile siku 7 nikilala usiku mawazo yani kama njozi inaniambiaje, urudi kule kule ukakutana na Mwamposa akushike mwenyewe, shughuli imekwisha. Unaona maana? Nikasema hapa naondoka. Ndio nimekuja mpaka huku, nikasema mimi dawa zile tangu jana nimeacha kutumia, na nilikuwa nikitumia kama sijakula, hapa pana nyonga na mizinga na isikia na unguruma. Leo mpaka asubuhi nimekula asubuhi andazi moja tu na supu kidogo nimejaribu nimekula pale. Mpaka saa hizi tumbo alinyongi ile kama ile nikiona mara ya kwanza naona kawaida tu, na mimi nimekaa na njaa kusudi nipime kwanza ule ugonjwa. Na mpaka sasa hivi nimeona niko vizuri, mate yanashuka. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi naomba, nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.